If we are not careful, we might end up losing this house. Remember, we've really spent a lot.
Sasa ukweli uliopo, huyu jamaa ndo maana anajiamini. Amemweka mwanasheria mahiri kwa sababu ana document original.
Kimila na kidesturi wewe ushalipa mahari, na maana wewe yule sasa hivi kisheria ni mkeo.
Ukiendelea kumsumbua na mwanamke na kutishia maisha yake, utakuwa umetangaza vita moja kwa moja na mimi. Umenielewa?
Tutambuane kwa.
Haina haja kwa sasa. Ila ukiendelea utanijua very soon.
Sakina! Sakina! Ah. Ah. Kaka. Kumbe ni wewe. Daniel, ni wewe ndugu yangu ndo unaifanyia dhuluma katika moyo wangu. Ah.
Abdul, sina cha kuongea na wewe. Na nakuomba kaa mbali na Sakina.
Wewe kunifanyia hivyo mimi? Shit. Sakina.
Lakini wewe ukoje? Kwani unaning'ang'ania?
Sakina yo, mimi ndo mwanaume ninayekupenda kwa dhati. Sawa, mimi ndo mwanaume wa maisha yako na sio Daniel. Daniel hana lolote huyo.
Sikiza nikwambie, huo ni wivu tu. Na yote unayoyaongea sasa hivi ni mipango yako wewe.
Ah. Daniel. Daniel. Daniel my brother. Kwa mpango ndo ule ule.
Mpango gani?
Muulize huyu.
Baby, wewe unamsikiliza huyu mpenzi?
Sakina.
Mpango gani nauliza?
Sakina. Huyu alishanifuata na mke wake huyu. Sawa? Walinilaghai hawa. Yaani endapo ukijifungua tu nichukue mtoto niwape.
Unasemaje?
Ah!
Unasema
No, Sakina, huyu hakupendi. Huyu tapeli tu. Ngojeni huyu. Ah,
Twende.
Alichokisema Abduli kina ukweli kiasi gani?
Darling, hakina ukweli hata 1%. Achana na mpuzi yule bana.
Wewe uko na mimi kwa sababu unanipenda au uko na mimi kwa sababu ya huyu mtoto?
Sakina. Nakupenda Sakina. I love you.
Sawa. Kama ndio hivyo, nataka tufunge ndoa kabla sijajifungua.
Lakini si tulishaliongea hili swala.
Nataka tufunge ndoa kabla sijajifungua, kabla ya huyu mtoto, kabla ya chochote.
Basi hata kesho tufunge. Mimi niko tayari.
Kesho? Yaani kwa nini umekubali kirahisi hivyo kwamba iwe kesho? Kwa nini?
Okay, basi amua wewe. It's just because I love you. Mimi nataka tu nifanye kitu ambacho kitakufanya ufurahi. Basi amua wewe. Okay?
Nitakwambia.
Okay. Come, let's go. Twende.
Mimi binafsi nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu tumezungumza mambo mengi sana. Yaani mmeifanya jioni yangu ya leo kuwa nzuri kabisa.
Sasa nafikiri imefika wakati binti yangu ufanye introduction kwa sababu simjui huyu ni nani, tumezungumza tu.
Samahani.
Utambulisho kidogo.
Nikutambulisha na kutambulisha.
Sijali, ni vyema ukanitambulisha.
Nikutambulisha.
Yeah.
Baba, huyu ni Hello. Sikilizani niwaambie nyinyi malaya Kariakoo, nakwambiaje? Hii simu hiyo ni mwanzo na mwisho kumpigia. Huyu ni mume wa mtu. Huyu ni mume wa mtu.
Samahani, naomba dakika moja.
Narudia tena. Huyu ni mume wa mtu. Nitakuja kuvunja mtu kichwa. Huyu ni mume wangu mimi. Sitaki simu za usiku, kupigiwa simu usiku, nitakuja kuvunja mtu kiuno. Siogopi mtu yoyote yule. Nasema hivi, siogopi mtu yoyote yule.
Wewe nini unafanya? Nini unafanya?
Unataka nifanye nini? Unazingua. Simu za usiku ni nini wanawake?
Wewe sikiliza, sikiliza.
Wanawake wanapiga simu za nini?
Hizi zingine biashara. Sawa, mimi sifanyi biashara na wanaume peke yake. Na sasa hayo ni ya kwako.
Nitakuja kuvunja mtu kiuno.
Naangalia sana simu, simu isitutawale my dear. Unakosea. Afu soma alama za nyakati, tuko wapi hapa? Mzee yuko pale.
Babako babangu.
Najua ni babako. Lakini pia uwe na heshima na mimi hata kidogo.
Usijione unafanya gym, Shemson, ukadhani kwamba mimi nitakuogopa. Nitakupiga hata chupa.
Wapi sasa uko unaenda? Nani nataka kushindana sasa hizi?
Tuondoke. Twende nakwambia. Twende.
Samahani mheshimiwa.
Tumeishia wapi vile baba?
Nilikuwa nimeomba ufanye utambulisho.
Oh, nilikuwa sijakutambulisha eh? Shemson, huyu ni babangu. Babangu mzazi kabisa, ndio kama mzazi wangu, mama, baba, shangazi, mjomba, bibi, sijui nani, ndio huyu hapa. Umemwona? Na baba, Mungu anakuambia kwamba mlango mmoja ukifunga mwingine basi unafunguka. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi sijui nina nyota gani mtoto wako. Sijui mmenifanyia nini. Maana yani tusiongee na stori za nyuma, lakini huyu ni kijeba. Shemson. Ukiongelea kwamba kulikuwa kuna starlet, afu sasa hii ni kama jeep. Mashine. Anaitwa Shemson baba. Huyu ndo mkwe wako
Asante kwa kufahamu mzee.
Karibu sana. Labda tu niseme kitu kimoja. Kama nilivyotangulia kusema awali, tumezungumza kwa kirefu sana.
sana.
Kwa hiyo mimi niseme tu nashukuru kufahamu. Karibu. Ipo siku tutapata muda tutazungumza vizuri.
Okay, asante.
Nashukuru sana.
Ana shida.
Okay.
Imeisha hilo. Ila inakuja kukupa siku moja.
Sawa.
Kwanza tubadilishane simu hapa. Ya kwangu iko pale kwenye gari. Chukua simu yangu na mimi nachukua simu yako.
Sawa. Mzee wangu mimi nashukuru kwa yote. Naomba ruksa yako. Kuna kashughuli kidogo nataka nikakafanye.
Msindikize mwenzako.
Asante sana.
Karibu, karibu, karibu sana.
Asante.
Karibu tena.
Asante sana.
Ni nguo zake kama maturubai. Yaani zingekuwa zinanitosha hizi, isingetoka hata mmoja humu ndani. Lakini hapa kwenye tindo ina afadhali.
Sakina. Sakina. Hapa sio pazuri.
Nimekupata eh?
Ndio nini sasa?
Hamna bwana. Mimi nilijua utaniacha hapa hapa kwenye kiti.
Kwa hiyo ulikuwa unanijaribu, si ndio?
Hamna, afu usianze hivyo. Mimi sitaki tuanze tena kugombana.
Lulu, hebu njoo.
Ofu baba, sio masuala ya kupika jamani. Nimechoka leo, miguu inaniuma, mikono inauma, mwili mzima. Yaani kama unataka kula, bora tukanunue chakula kwa Wapemba. Mimi siwezi kupika leo.
Wala usijali binti yangu. Kuna kitu nataka tujadili, wala haihusiani na masuala ya kupika. Lulu, mbona umefanya haraka sana?
Nini?
Eh?
Nini?
Hivi ni kipindi kifupi sana unajua tangu umetoka kwenye ndoa yako. Mimi nilifikiri huu ni wakati wa wewe kukaa na kujitafakari. Umekosea wapi? Urekebishe wapi? Sasa yani haraka kiasi hiki unakuja kunitambulisha mtu mwingine. Unajua nimekosa hata cha kuzungumza. Una haraka ya nini?
Yaani baba, wakati unaanza kuongea nikajua basi kuna kitu cha maana, kitu cha yaani utakuja kujipa stress, utakuja kujipa size, kuna sukari, kuna moyo, sijui kuna nini, maradhi ya bure. Baba, ile familia si yani, bora ushukuru kwamba mtoto wako nimetoka salama. Yaani pale wangenitoa labda miguu, sijui ni kitu gani. Nimevumilia ile ndoa baba. Nimevumilia mimi.
Nisikilize Lulu.
Ha.
Wewe ni binti yangu.
Ai.
Umeelewa? Mimi nakufahamu vizuri sana. Mimi ningekushauri kama baba yako, ungefanya subira kidogo.
Yaani
Mimi mara nyingi huwa sipendi kupinga kitu wewe unataka. Nakushauri kakae ujitafakari tena. Uvute angalau muda kidogo. Alafu baadaye ukiona inafaa utaendelea na unachotaka kukifanya.
lakini baba, mimi si tayari nishakuwa mtu mzima. Si tayari nimekuwa mtu mzima.
Nimekushauri tu. Unaweza kwenda. Lakini nimekushauri fanyia kazi ushauri wangu. Umekurupuka. Wewe umekurupuka.
Na usiwaambia nyumbani kwamba wewe utarudi mapema. Eh? Mbona mpaka sasa hivi uko hapa?
Sasa kwani kule nyumbani mimi nitoka peke yangu? Si umeondoka na wewe? Alafu isitoshe sasa hivi wewe umeshatoa mpaka mahari. Yaani mimi ni kama mke wako sasa hivi. Kuna uhuru wa kuwa hapa muda wote, saa yote, na wewe una haki ya kunifanya chochote popote.
Hapana Sakina. Unajua mpaka sasa hivi wazazi watakuwa na wasiwasi kwamba hujarudi nyumbani sasa hivi.
Sawa, kama shida ni wasiwasi na wazazi, naomba simu yako mimi niwapigie simu niwaambie leo sirudi nalala huku. Naomba simu niwapigie.
Chukua sasa.
Sasa nini cha unaanza kuniongea? Lulu. Sasa mbona unakosa raha?
Tena baba, nielewe.
Binti yangu, si kwenda kushauri tu bwana, eh? Ndio unakosa raha kabisa bwana. Hebu acha hiyo kitu. Mimi nakuahidi nitalifanyia kazi.
Nitalifanyia kazi, alafu mara nyingi mimi sipendi wewe ukose raha. Nafikiri jibu litakuwa zuri pia. Ila sasa nikwambie kitu.
That's my friend. Yeah.
Katika swala la simu sijapenda sana kilichotokea. Kwa hiyo utafute namna ya kuishi bila kuingilia sana mawasiliano ya mwenzako, kama kweli unampenda na mnataka mfike pale.
Sawa.
Kwa hiyo upiki
Si.
kabisa?
Yaani leo sipiki. Kwanza hapa namuita Juma Kucha, sijui yule Side na kaa zangu chumbani. Mashoga zangu akija baba waambie tu aingie chumbani, mimi sina muda wa kuamka. Bye.
Karen.
Hivi wewe una shida gani? Si nimekwambia mimi sitaki kabisa.
Karen.
Ukiendelea kunisumbua, ukiendelea kunifuatilia, nitakufanyia kitu ambacho hujawahi kufanyiwa maishani mwako.
Please. Karen, Karen.
Wewe ni mwanaume gani usielewa? Mara ngapi nakwambia kwamba sikuhitaji. Yaani nikikutazama juu mpaka chini hakuna kinachonivutia. Kwa nini unakuwa sio mwelewa? Eh?
Najua unanichukia. Najua unanichukia sana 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 sana. Lakini sioni sababu ya wewe kunichukia. Kwa sababu sio mimi ambaye ninajiforce au najilazimisha. Ni moyo, Karen. Moyo wangu.
Asa moyo wako unakudanganya, usiusikilize moyo. Saa ingine unatakiwa ujitafakari. Sasa mimi sipo kabisa, sipo baba, sipo. Moyo wako unakudanganya, yaani unakudanganya kabisa, usiusikilize, utakupotosha sababu mimi huko sipo. Na ukiangalia wanawake wako wengi tu wazuri, warefu, wembamba, yaani kila design, ni wewe tu na pesa yako. Kwa hiyo
Umeshasema wanawake, Karen. Wanawake wengi, lakini sio Karen. Wao sio Karen. Ni wewe peke yako ambaye nakuhitaji. Look, I know sometimes kuna mambo ambayo yanakuchanganya, kuna saa mambo yanakuwa magumu kwako. Karen, please nisikilize, nipatie nafasi nisikilize. I'm sorry. Najua nakusumbua saa nyingine, unatamani hata kuniua pengine, unatamani hata kunitupa nje ya hii dunia kabisa usinione. But hey, it's me. Ni mimi. Ni mimi na moyo wangu nakuhitaji wewe.
Uko wapi nje? Ah, umeshaingia ndani. Ah, nisubiri, nisubiri, nisubiri. Come, darling.
Baby, we can't do this. Hatuwezi fanya hivi hapa.
Why, darling? I really, really miss you. Please.
Baby, you know, tulishaongea kuhusu hiki kwamba hatutaambiana chochote kinachoendelea humu ndani.
Daniel! Daniel!
Rebecca.
Siwezi kuwa hapa leo. Please, baby.
Rebecca, listen, listen to me. Rebecca, I miss you, darling. I miss you so much, darling. I miss your kiss. I miss your hug, darling.
Enda wapi huyu? Daniel! Baby!
Rebecca, nilikuwa nakupenda lakini sikutarajia kwamba nitaweza kuishi maisha namna hii ya bila wewe. Niko mpweke sana, Rebecca.
But Daniel, we can't do this hapa.
I know. Rebecca, please, I beg you, naomba ulale kwa leo.
She's inside. What do you expect?
Hawezi akajua, au atajuaje? Eh? Mimi ndo mwanaume ndani ya nyumba. I know what to do. Please, just I beg you, please, please, Rebecca, please.
Daniel.
Oh, no, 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 no. Don't say no. Don't say no. Don't say no, darling.
Mimi nakufahamu. You are not that Karen. Wewe sio yule mwanamke ambaye nimezoea kumjua na kumfuatilia kila mara. Kama kuna kitu kinakuchanganya, please, tukae chini. Tukijadili pamoja, Karen, come on.
okay, I'm sorry kwa nilichokufanyia. Kiubinadamu nimefikiria pia sio sawa, lakini naomba uweke kwenye akili yako, nisikilize vizuri. Mimi sipo tayari kuwa na wewe wala tu kukuona, yaani Sipo, yani niache. Vinginevyo nitakufanyia vitu ambavyo wewe mwenyewe haujawahi kufanyiwa katika maisha yako na vikakukosti for the rest of your...
Karen, nisikilize. Nisikilize.
Sina cha kukusikiliza. Sema sasa, si umesema nikusikilize? Sasa mbona uzungumzi? Ndio maana kila wakati nakwambia.
Don't say no, please. I beg you, darling, please don't say no.
Please, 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 please,
I miss you. Rebecca, you're going to stay. No. Rebecca.
Nimekuita sana, nimekutafuta nyumba nzima.
Nilikuwa nanua nguo, nimeona mvua kama inataka kunyesha hivi. Nilikuwa nakuja nizianue.
Lakini hizo nguo ni mbichi. Kwa nini unazitoa?
Sasa si vyema zikaendelea kunyeshea wakati zilikuwa zimeshaanza kukauka. Acha tu nizianue.